Leo tutaenda kujifunza level za support, level za resistance na order flow. Level ya support ni ile sehemu ambayo price huzuiliwa kwenda chini zaidi. Mfano kwenye hii sehemu hapa tunaona price imeenda, imepanda, ikashuka, haikuweza kuzidi chini zaidi, ikaenda juu tena, haikuweza kwenda juu zaidi, ikarudi chini. Kwa hiyo naweza nikasema hii sehemu ambayo price imekuwa ikizuiliwa kwenda chini zaidi ni sehemu ambayo tunaweza tukasema hii ni support level. Okay, hii ndio support level yetu, na utaona hata price huwa ina tabia ikifika kwenye support level ina test au inaweza ika break, lakini ikarudishwa, isiwe na candles ambazo zinaelekea chini ya hiyo support level. Kama hapa unavyoona imezuiliwa, imezuiliwa, hii hata kufika haijafika, kama sumaku ambavyo inavyo repel price ina repel mfano wa sumaku. Hii ndio support level. Resistance level ni sehemu ambayo price huzuiliwa kwenda juu zaidi. Tukija kwenye chart yetu kwa kuangalia kwa haraka haraka, na tukasema hii ni level ya resistance. Price hapa ilikuja ikadunda ikarudi chini, ikataka tena kwenda juu zaidi, ika break kidogo, lakini ikarudishwa chini zaidi. Ikaja hapa kama mfano wa sumaku imekuwa repelled by the resistance level. Kwa hiyo resistance level imeweza kuizuia isifike hata kwenye level ya resistance, ikarudishwa chini. Kwa hii ndiyo resistance level yetu. Na mara nyingi resistance level ama support level hutengenezwa katika aina ya movement ya market ambayo ni consolidation. Tuna njia tatu kuu ambazo tunaweza tukazitumia kugundua hizi levels za resistance ama support levels. Njia ya kwanza ni kutumia candles za mwisho zinazofuatana. Zinaweza zikawa candles za juu ama candles za chini. Kama ni candles za chini, ina maana hii itakuwa ni movement ya candles kwenda chini. Kwa hiyo katika movement ya candle kwenda chini, tunaangalia candles ambazo zimefuatana na tutazimark kutumia rectangle tool. Okay, tukiangalia hapa tunakuta kuna movement ya candles kwenda chini. Tunakuta kuna candles ambazo zinafuatana kwenda chini ambazo ni za mwisho. So tutamark kutumia rectangle tool yetu, tutachukua candle hii hapa mpaka hii ya chini. Kwa sababu gani? Tunasema tunachukua candles ambazo zimefuatana za mwisho katika movement ya price. Tukianalyze hii level ambayo tumeimark, tunakuta ni kweli price ilikuwa ikizuiliwa kwenda chini zaidi. So tutaita hii level ya support, mwisho kwenda juu zaidi. Kuna candles za mwisho ambazo zimefuatana kwenda juu. Si tuchukue hizi hapa ambazo zimefuatana. Kwa haraka haraka tukiangalia hii tunaona kweli price ikirespect hii level ambayo hizi candles za mwisho zimefuatana. Tunaona hapa price imekuja, imeshindwa kugusa, imerepel, ikaja hapa ika test, ikarudi chini, ikaendelea kurudi chini, ikarepel hapa, hii hapa ikagusa tu kidogo, ikarudi chini. So tutaita hii resistance. Tukija njia nyingine ni kutumia candle moja nzima ya mwisho kwenye movement ya kwenda juu au kwenye movement ya kwenda chini. Tukiangalia hapa tunaona kwamba price yetu labda imepanda. Katika kupanda kuna candle ya juu ya mwisho ambayo ni hii hapa ya kijani. Na tukachora kwa rangi nyingine kutumia hii rectangle tool, candle ya mwisho ya juu zaidi ndio hii hapa. Kwa hiyo tumechukua candle moja peke yake. Tukianza kuanalyze hii sehemu ambayo candle yetu ya mwisho kwenda juu ilipokuwa marked, tunakuta price imeshindwa hata kuifikia. Imeanza hapa ikaja ikawa tested na hii candle. Baada ya kuwa tested na hii candle, price ika move katika ka distance karefu kidogo, ika move ikarudi tena, ikashindwa kuifikia, ika repel, ikaenda chini kidogo, ikaja tena ikashindwa kuifikia, ika repel, ikarudi chini. Kama mfano wa sumaku tuliongelea hapo nyuma, imekuwa repelled. So hii tutaiita resistance level. Tukija kwenye candle ya chini ya mwisho, kwenye hii candle ya mwisho nao tunaona kabisa kwamba price imepanda, imeshuka, imeshindwa kuifikia, imezuiliwa, imekuwa repelled. Price imeshindwa kabisa kufikia hii level kwa sababu ina nguvu ya kuzuia price kuipita hii level. Kwa hii hapa level tutaita support level kwa sababu inazuia price kushuka chini zaidi na inaishikilia kwa kuisupport kwenda juu zaidi, ndio maana tunaita support level. Njia nyingine ambayo tunaweza tukatumia kudetermine hizi support na resistance level ni kwa kutumia mkia wa candle ya mwisho katika movement ya price. So tukija kuangalia hapa Mkia pekee ni huu hapa. So tutachora mkia wetu wa candle ya mwisho. So hii ndio sehemu ambayo imetest price. Baada ya kutest hii price, price ikawa inaenda juu tu. Ikiwa akirudi haiwezi kufikia hata hii level, inakuwa inaendelea kwenda juu tu. Kwa inakuwa repelled ama supported. Price imekuwa ikicheza mazingira ya hii support level, na hapo ukaona price ikitoka sasa ikipanda juu, kwa sababu support level imeonekana kuwa na nguvu zaidi kuzuia price kwenda chini. Kitendo cha kuitwa support ama resistance level haimaanishi kwamba haiwezi kuvunjwa. Kuna nyakati price huvunja hizi level za support na resistance na hata kutengeneza movement tofauti na ile ambayo ilikuwa ikitengenezwa na hii support ama resistance level. Order flow ni namna gani soko hutembea kwa mpangilio ambao huwa soko linatembea. Unachotakiwa kuweka kichwani ni kuna namna ambavyo soko humove ama hutembea katika mfumo wa kujirudiarudia kwa mpangilio husika. Phase ya kwanza ni support na resistance level kuwa respected, yani kuheshimiwa kwamba price haivunji zile level za support ama resistance level. Kwa hiyo tunatakiwa kuona price ikiheshimu hii support ama resistance level, na mara nyingi hii hali ambayo itatokea resistance level na support level kuwa respected, huwa inatengeneza kitu kinaitwa consolidation automatically. Hii ndio hatua ya kwanza ya phase ya kwanza ambayo utaiona kwenye price movement. Baada ya respecting resistance and support level, inafuata initiation. Initiation ni ile hali ya kwanza ya kuvunja level ya resistance ama support level ambayo imetengeneza price kwa katika consolidation. Kama tunavyoona hapa, price imekuja imevunja hii level ya nini? Hii level ya resistance. Imevunjiwa wapi? Imevunjiwa hapa na hizi candles. Hii ndio sehemu ambayo price ime nini? Imevunja hii level ya resistance. Baada ya kuvunja hii level ya resistance, inafuata point of interest. Point of interest ni ile sehemu ambayo price itaanzia movement kubwa. Kwa sisi point of interest yetu itakuwa ni hii hapa, ndio ilipoanzia hapa. Alafu ya mwisho ni continuation. Continuation ni mwendelezo wa price. Na phase ya pili inaweza ikatokea immediately baada ya kuvunja level ya support ama resistance, na mara nyingi wanaita hiyo kitu liquidity sweep. So itakavyoanza phase ya pili, respecting resistance na support levels. Support level hii hapo ni hatua ya kwanza ya phase ya pili. Hatua ya pili, phase ya pili naita ni ku break and test resistance au support level. Alafu stage ya tatu ni continuation kuanzia point of interest. Break and test ina maana kwamba ime break, haiendelezi na kule movement ya opposite na level yako ya support ama resistance, ila itarudi kuiheshimu ile support ama resistance level baada ya kuivunja. Kwa hiyo inaitwa liquidity sweep. Na mara nyingi kwenye phase ya pili hii liquidity sweep inakuwa ndo point yetu of interest. So hizi ndio movement zinazojirudia rudia ambayo ndio order flow yenyewe ambayo hutokea mara kwa mara kwenye soko, na unatakiwa kuwa makini sana kuzigundua hizi phase mbili katika market ili kuweza kupata movement kubwa na kutengeneza faida katika kubashiri soko linapoelekea. So usisahau kushare hii na wenzako ili waweze kupata knowledge muhimu na waweze kujikimu kimaisha na kuwa na kipato endelevu. Na mazoezi ni muhimu, sitasahau kukukumbusha hichi. Practice, practice, practice. Practice makes perfect. Endelea kuangalia soko, Pairs tofauti tofauti ili uweze kupata namna order flow zinatokea kwenye pairs utakazojifunzia. Go hard, easy win and die.